Msodakta mtazamaji popote pale ulipo, kama tulivyosema hapo awali ni kwamba leo ni siku ya kufungua roho na kwa hakika roho zimefunguka.
We.
Tuanze kazi
Wacha tuanze na mmoja hapa anasema, Bi Mswafari, mke wangu hulala amani inapotizama simu yake pindi inapolia, ilhali amejaza mapassword kibao. Sasa mimi nataka kumwomba au nioe mke wa pili, na nikimuuliza nasema kwamba nisioe mke wa pili. Yaani aoe mke wa pili kwa sababu ya simu.
kwa simu.
Kwa sababu ya simu.
Bi Mswafari, mzee wangu ni ku SMS love messages kwa wanawake. Nikimuuliza anasema ni kuchat. Anauliza, je, lazima iwe ni kuchat mapenzi tena mbele yangu?
Haya, mwingine hapa tena anasema, mimi ni Paul kutoka Kisumu, nauliza bibi yangu siku zote hataki nishike simu yake, ananiambia ikilia nisishike, niwache ilie. Kuna ukweli?
Simu hizo.
Simu hizo
Hizi simu kusema ule kweli, kusema ukiziangalia ziko na uongo mwingi sana. Kwa sababu mimi kitu ambacho ningesema ni kwamba iwapo ni mke na mume kweli simu imelia, sioni kama kuna shida yoyote mtu kuangalia ile simu kama inalia, ati kwa kwamba ukifanya hivyo itakuwa ni dhambi. Kwa sababu sasa wewe ni nyinyi ni kitu kimoja. Itakuwaje basi kama simu umeshika tu uangalie kama nani anapiga inakuwa ni makosa. Uko na haki hata kama umeshika ukasikia inalia ukampelekea mwenzako shika simu. Sioni kama kuna shida, lakini unapokuta pale mtu anakuwa kwamba mke hataki iguswe, bwana hataki iguswe, hapo ndio kuna kitu, kuna jambo ambalo la kuna shimo kwenye mtungi, mpenzi wangu.
kuna shimo kwenye mtungi. Manake siku zote mimi nasema iwapo una jambo la kuficha itajulikana katika simu yako.
La kuficha. Sasa hiyo kabisa inaonyesha kwamba mkuficha.
Lakini Bi Mswafari, naweza zima simu kwa kuwa nataka tuwe tunaelewana. Sitaki interruptions zozote. Maanake kuna hapa mmoja anasema bwanangu ana tabia ya kuzima simu yake akiwa kwa nyumba na hata hapendi nione nimeshika simu yake, anapatwa na wasiwasi.
Kwanza
Sasa hapo kwa wasiwasi.
Sasa hapo kwa kupatwa na wasiwasi ndio utaona kama kuna shida. Lakini kule kuzima, kusema ule kweli, kuna watu wengine ambapo wameona kwamba labda katika hii simu kuwa on itafanya shida ziongezeke ndani ya nyumba ama mtu asipate amani kwenye nyumba. Kwa hivyo ukaona kwamba ni heri ukaweza kufunga kwa muda, yani ukae uongee na mke wako. Na hivi ninavyoziona hizi simu zinavyoendelea, wapenzi, ni heri mfunge kwa muda tu, mkaweze kuwasiliana, kuangalia homework za watoto, kuwapatia watoto neno, kuomba. Lakini kama itakuwa ni kila wakati tu mko kwenye simu, kusema ule ukweli, tutakuwa tunaelekea mahali pabaya. Simu ni nzuri, lakini tunazitumia kwa njia mbaya. Lakini unapoona tu mtu anakuwa na kwamba hataki iguswe, lazima kuna kitu ambacho si cha sawa.
Cha sawa.
Si cha sawa.
Na mmoja hapa anasema, shikamoo Bi Mswafari.
Marahaba.
Niko kwa mahusiano na mpenzi wangu wa kike miaka 7 sasa. Nimemwonyesha kila ushahidi wa jinsi ninavyompenda miaka yote haya, kumjali kwa kuwa naye bega kwa bega, kwa kila msaada nilioweza nyumbani kwetu pia nimempeleka, na kile kilichobaki ni kwamba amalize college tu ili tuweze kufunga ndoa. Na hata sasa naishi karibu na kwao, na yeye huwa anakuja kwangu wakati wowote. Juzi basi tuliweza kukosana, nikakubali kuwa nilikuwa nimefanya kukosa. Nilifanya bidii kukutana na kuomba naye, kukutana na yeye na kumwomba msamaha kwa makosa yangu, tukarejeleana. Lakini wiki 2 kupatana, akaamua kutonioa na kuzungumza na mimi. Nilipomuuliza akasema anahitaji muda, nikamuelewa. Sasa hii imepita wiki 3 bado hajazungumza na yeye. Auliza basi Bi Mswafari, hapa pana ukweli wowote?
Sijui kama alimkosea kosa gani, maanake lile kosa hakulisema ni kosa gani alilomkosea mwenzake. Lakini kama vile yule bwana alivyomwambia ampatie muda, kuna mtu unaweza kuwa labda umekosewa na kweli ukakaa kwamba katika ule muda, maanake anasema hizo wiki 3 bado ni ndogo. Angemwacha tu kama mwezi mmoja, miezi miwili, alafu huyu bwana atakuwa ameamua. Na inaweza kuwa labda alifanya jambo lizito, ndio maana unamkuta kwamba yule bwana akisema kwamba bado anafikiria. Kwa hivyo ampe muda tu, na katika kule kumpa muda yeye mwenyewe arekebishe, asiregelee kosa na kumwomba msamaha zaidi.
Bi Mswafari, kuna swali ambalo niliweza kulisoma na litafuta silioni. Anasema mume wake mpaka sasa ametundika picha za mpenzi wake wa zamani katika nyumba yake na amezilinda.
Hizo picha
Ehe, wewe mke usiziguse. Ana sababu ni kwa nini amezitundika.
Amezitundika ndani ya nyumba. Ni mrongo huyo mtu, atakawa ni kama hivyo, nitasema kwamba mrongo na ni mwanga pia. Iwapo wewe umeamua kuoa mwanamke, utasemaje kwamba umeamua alafu leo amtundizia picha za zamani? Mbona hakuoa huyo ambaye ni wa zamani? Kwa hivyo hilo jambo liko na uongo hapo ndani, na huyu mwanamke ajue kwamba huyu bwana ni mrongo, kwa sababu mtu yeyote anapooa huchunga kumuudhi partner mwenzake kwa yule aliyekuwa, hata akitajwa unakataa haya mazungumzo yasifanye nini, yasiendelee.
Yasiendelee.
Kwa hivyo huyo ni mwanga kabisa, mrongo, ataka kumuudhi mwenzake. Kwa nini hakumuoa basi? Hata akiweka hizo picha mbona hakumuoa? Sasa alikataliwa.
Labda sababu yajua yeye mwenyewe.
Sasa kama anaijua yeye mwenyewe, sasa si alimwacha akaja akachukua mwingine, amheshimu yule Aliamua kumuoa. Na kama kwa nini kumuonyesha hivyo, basi na huyu achukue za wake wale wa zamani aje aweke kwa nyumba, iwe ni tit for tat.
Haya.
Kwani ni museum?
Sasa tutafanya nini kama inakuwa kwa sababu huyu anakufanya hivyo, ukimwambia aziondoe hataki. Wajua wakati mwingine kuna mtu utafanya jambo wewe alichukulia kwamba wewe waudhishwa, na huyu mwenzako naye akifanya je? Wajua haya makosa watu wengine huwa hayaoni. Sasa huyu mwanamume anaona ni haki kuweka picha kama vile. Kwa nini kumuonyesha yule mwanamke kwamba yani naeka hii, huyu ni bora, na mbona aliachwa? Mbona alimwacha?
Na ndio mimi wanasema siku zote unapoamua kufanya jambo, kumfanyia mwenzako jambo, geuza uangalie hili jambo likija likinirudia mimi nitalifanya vipi.
Kwa upande wako lingekuwaje?
Ikiwa litakurudia na wewe utakuwa waona ni sawa, utafurahia, basi endelea kulifanya. Lakini ukiwa unajua litauma, ni kumaanisha kwamba si sawa, wakosa kumtendea mwenzako haki.
Achana nalo, haina haja ya kumuudhi mwenzako. Sasa wamuonyesha kwamba huyo ndio mrembo kukushinda, yani yule ndio mrembo kukushinda, huyo ambaye yuko hapo ndani ya nyumba.
Ndio mwana mrembo.
Mamangu, jiamini kwa mwanamke kwa uke wako wewe, na uringe, maana ushampata, na umwambie jina lako ni hutoki hapo ndani.
Haya. Kuna mwingine anasema hapa, mimi ni shida yangu ni moja tu, ninaye mpenzi wangu ananipenda nami nampenda, lakini kila mara nikimwambia twende kwetu ama kwao hataki. Haya ni mapenzi ya kweli Bi. Mswafari?
Lakini unajua mapenzi yatakana watu waamue. Yakiwa amepita miaka miwili mwaenda watatu, ni mtu akwambia ule ukweli. Ukimwona kwamba hataki, basi hajaamua. Kwa hivyo wewe elewa kwamba bado hajafanya uamuzi, bado uko katika majaribio.
Bi. Mswafari, kuna hili swala naona wanawake wengi wanauliza, kama bwanako anafanya vitu kimya kimya, hakuhusishi, hata anaweza enda mahali na asiseme na hajakosana, je, ndoa yangu isalama? Lakini kuna mmoja anasema kuna tabia kwamba wanaume hawachangii sana nyumbani. Mume wangu shughuli bibi, mimi nimeolewa miaka 10 sasa, mume wangu hashughuliki na chochote katika nyumba, kukula nayo anakula vizuri sana.
Sasa tuanze na huyu ambaye anayesema kwamba bwana anafanya vitu siri, hamwambii na hatamwambia.
Siri siri.
Watu wanapooana vikiwa ni vya siri, lazima kuna shida, kwa sababu huwezi kuwa umemuoa mwenzako na ufanye jambo tu, uanze tu uamke asubuhi uende ufanye jambo pasipo kumwambia mwenzako, hiyo itakuwa si ukweli, hauko hapo ndani na itakuwa si sawa. Kwa hivyo ni mpaka muwe mambo yenu mnaelezana. Utakapokuwa umeamua unaolewa. Wajua si lazima kama hukuolewa, lakini kuolewa kuna na masharti yake ya kuoana. Watu huketi na wakapanga, jamani, hivi tusiwe hivi. Utakwenda mahali, we niambie mimi nitakwenda mahali fulani. Na si kwamba ati ni unaomba ruhusa, lakini ni kule kumweleza mwenzako. Maanake kuna tofauti ya kumweleza mwenzako na kuomba ruhusa. Kuna ile kwamba waomba, kwa nini uombe ruhusa? Ni kule kuketi na kumwambia mume wangu, kesho ninaomba kwenda mahali fulani. Hata kama ni mke pia kuna haki ya nafikiria nitakwenda mahali fulani, lakini si kwamba kusema kwamba ati itakuwa kwamba basi itakuwa ni kuogopa kwamba waogopa kwenda kusema, maanake haiwezekani kwa mke na mume. Watu wawe wakiwa wameoana ni marafiki, wanaelezana nitaenda mahali fulani, lakini ile kwamba utatoka uende bila kumwambia mwenzako, hapo pia ni makosa, si mke wala si mume, kote kote.
Ayo. Kuna moja hapa anasema tu Bi. Mswafari, zungumza na wanaume ambao wanaona kwamba lazima yao yawe. Nitakupa mfano Bi. Mswafari. Niko na mchumba wangu na kila ninapomwambia ama nikimweleza kwamba jambo fulani halifai, yeye hukasirika na kukosa kunisemesha, akisema ya kwamba mimi nataka, ameandika na kizungu sana, jaribu anasema mimi nataka kuingilia mambo yake. Hataki nimkosoe. Nikifanya yangu anasema kwa nini sikumuuliza, na yeye akifanya yake haniulizi. Tutafanyaje, tutakuzaje ndoa penzi letu?
Sasa huo ni urafiki. Wameoana bado katika, kama wako katika urafiki na ukaona kwamba kuna jambo lizito mwenzako ukimwambia kitu hataki, haambililiki, si utajua tu kwamba hili halitadumu.
Hajasema. Ana
Wajua watu wanapokuwa kwenye urafiki wanapimana nguvu kuona kwamba tutakapokwenda kwa pamoja tutakuwa tutawezana ama tutawezana. Lakini mpenzi, kama ukiona kwamba huu ni urafiki na mambo hayaendi, si ni afadhali kuharibu uchumba kuliko ndoa.
Kama naona kuna bwana mmoja kila saa yuko katika simu akiulizwa na mke wake, kwani wamtumia nani SMS, anasema anacheza Sport Pesa.
Oh. Hivyo ndivyo wanavyosema hapo.
Lakini kuna bwana mmoja hapa ameuliza, amesema kwamba Bi.
Kuna
Mswafari, ulituambia kwamba lazima tushughulikie bibi zetu wakati wamejifungua.
Sana.
Lakini anasema hapa ana swali, ana miaka 2 yeye sasa yuko kwa duty ya kupika tangu mtoto mke ajifungue.
Hapo ni makosa. Ni ile tu miezi ya kwanza, kwa mfano ile 40 days za kwanza. Hata si ninasikia kwamba na wanaume pia siku hizi wanapatiwa maternity leave.
Ni zile so napatiwa maternity leave.
Paternity yeye.
Ile 40 days ya kwanza ndio huyu mwanamke huwa katika ile hali ya kwamba anatakana kwa kweli asaidiwe. Mwanamke yote hata akijifungua. Lakini baada ya 40 days mtu unaweza hata kama ni kuketi ukapika chakula polepole, alafu ikifika miezi 3 mwanamke utakuwa umeshapona kabisa kurejelea kazi zako za kawaida. Kwa hivyo singekubali huyu bwana azidi kuwekwa kama mtu ambaye hafai.
Kwa ajili anauliza kama amekaliwa.
Hapana, si yani ni ukweli amwelezee mke wake, amwambie kwamba mke wangu hapa tulipofika si sawa. Kwa sababu unajua kuna, mtanisamee, kizazi chenu kina matatizo sana. Nimeona wanawake hata hivi kama hivi sasa, mtoto kama kwa mfano amekojoa, utasikia mwanamke akimwambia mchukue mtoto kambadilishe pampa, na mtoto ni wa kike wa mtuma baba. Kwa kweli haya mambo ya mapampa hapana, hii ni kazi ya mwanamke na unapendeza lulu kuifanya.
Manake ni babake.
Haipendezi mwanamme kwenda kumbadilisha mtoto na mke ataka.
Aweza kuwa atakawaje sasa, naye pia aweza kuwa mwenyewe tu raha zake.
Sasa mimi nasema kwa kile mwanamume wa Kikenya. Sasa nitasema wa Kikenya, haipendezi wewe mke wako akuite nenda ukambadilishe mtoto, haifai. Basi kama sivyo basi tafuta mtu wa kufanya kazi kama hiyo. Kwa hivyo baba huyo ambaye amewekwa jikoni miaka 2, namwambia atoke hilo jiko. Jiko si la mwanamume, jiko ni la mwanamke. Kama alijifungua na akamsaidia, siku zimefika, akae amsaidie mtoto kama ni mtoto, lakini mama aende na kazi zake za jikoni. Kwa hivyo sikusema wasaidiwe miaka 2, nilisema wasaidiwe 40 days za kwanza na miezi 3 ni mwisho, utaweza bwana kuingia, mama anaweza kuingia jikoni akafanya kazi zake hata kama yuaenda kazini, maana uliamua. Na kama basi uliamua uko na uwezo kwenda kula hoteli, nenda, ni mapenzi yako, hakuna naye kukataza. Lakini elewa kwamba bwana huwezi kumweka jikoni kwa miaka 2 kwa kuwa kwamba umejifungua. Kwani ulijifungua dhahabu?
Bi Mswafari, nilipata picha mwanamke kwa simu ya bwana yangu, kumuuliza alijibu kuwa ni dada wafanyakazi naye. Pia huniambia kwamba picha kama hizo huvunja ndoa. Wewe unasema kwamba picha kama hizo huvunja ndoa. So yeye afanye nini?
Picha kwa kweli inategemea kama mwenzako anakuelewa kivipi. Maanake ninavyosema hivyo siku hizi imekuwa ni kazi, maanake hata ukipita mahali waona hata wanaume wataka wapige picha na wewe, wataka yani mpaka saa zingine unasema sasa hizi picha zikienda zitakuwaje? Itategemea nyinyi mmeketi na mkaongea vipi na partner wako. Ikiwa unaona kama zinaweza kukuharibia nyumba, sioni ni kwa nini uzieke, haina maana. Kwa hivyo ikiwa unajua mwenzako hapendi kanze, usiweke picha aone. Na ikiwa umeshaamua usimuonyeshe zile picha za zamani kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa. Kuna wengine wana ile kimnadho, anakuonyesha kwamba nilikuwa yani ile sijui nisemeje, mimi ni wa mdhuru. Kuna ile kwamba yani kukuonyesha kwamba yani kukukera roho moyo. Nafikiri waipata sasa Kiswahili hicho. Sasa ndio kama kwa mfano mtu kwa mfano hamkuweza kuoana ama mmeoana, sasa wataka kumuonyesha kulikuwa na hivi, kulikuwa kuna
Kulikuwa yani hata nimekusaidia sana. Kuolewa na wewe nimekusaidia sana. Maana kulikuwa na wengine.
kama kitu kama hicho, lakini kunao waliokuwa bora kukuliko wewe. Basi hiyo huwa ni tabia mbaya. Kama unajua mlipendana na huyu, haina haja ya kumtajia. Na kuna hata wengine bwana anaweza kuwa labda alifiliwa na mke wake, alifiliwa na mke na akaoa mke, basi hata kila saa atasema mimi hata wewe humfiki marehemu mke wangu. Basi si alienda, yuko wapi? Sasa wewe umemwoa mwenzako lakini bado wamkera na yule aliyekwenda. Kwa kweli hii tabia ni mbaya kwa wale wanaume mliofiliwa. Ikiwa umefiliwa na umempata mwenzako uko naye pamoja, mke wataka kumoa, si kumtajia yule kwamba yule ndo alikuwa yuko sawa. Kila atakafanya siwezi kumsahau marehemu mke wako.
Hata kwanza umesema hivyo Bi Mswafari, nikakumbuka kwamba pia kuna wanaume wengine ambao wana tabia hiyo.
Mezea.
Kwa kuwa alishikana na msichana, pengine yule msichana akamfanya jambo fulani wakaachana.
Wakaachana.
Yule atakayekuja sasa atakuwa kila akifanya ng'aa, akisema wewe hii ndio ile tabia niliona na fulani.
Na fulani
Akifanya wewe ndio ile tabia niliona na fulani. Sasa unaanza kuona kwamba uhusiano unasambaratika.
Unakuwa
unapungua. Kwa hivyo ndo
Inakuwa marking scheme. Sasa kuna maana tumeambiwa muda umefunga, umetupa kisogo kidogo Bi Mswafari. Kuna ile swali ambayo nilikuuliza pale. Kuna mtu aliuliza, muulize Bi Mswafari kama kuna penzi la kweli siku hizi la dhati.
Penzi la sasa ukiliangalia sana ni kudanganyana, maanake utakuta kwamba mwanamke atakwambia kuna marafiki wanne, hajui aolewe na yupi. Mwanamume naye atakwambia niko na 11 wasichana, sijui ni oe yupi.
Huenda ikawa,
Na mimi bado nitazidi kusema hivi, huwezi kupenda wasichana 11 ama mwanamke huwezi kupenda wanaume wanne. Kama ni penzi utamfili mwenzako huyo huyo mmoja, ndio unaweza kusema kwamba jamani, huyu nikimuona nampenda.
lakini wao ambao uchague.
Okay, kama ni kule kuchagua basi utakuwa unajua kwamba uzito uko wapi, lakini sikwambii kwamba Siku hizi penzi la sasa limepungua, sio kama lile penzi lililokuwa zamani, kusema ule ukweli. Sasa sijajua kama ni hawa wanaume ndio hawakupatiwa training na wale wetu waliokwenda.
Lakini kusema ukweli, ukiangalia kwamba wakati watu wanataka kufunga ndoa sana, training hufanyiwa mwanamke.
Training hufanywa, okay, hapo wasema kweli. Wanawake kwa twaketi na wasichana tunaitwa bridal shower. Twaketi na wasichana tunawafundisha. Sijajua kama wao wanaume iko, lakini naona huu mwaka hautaisha tutaanza. Kwa sababu tunaona kwamba shida zinatokezea zile kwamba mwanamke anaelewa lakini wanaume ndio sana. Kwa hivyo wanaume tutawafungulia klasi chenu, sijui tutahitaje, lakini hapo hapo Mkala atakapomaliza haya mambo yaliyotokea, basi tutaanza kabisa na nyinyi mketi na Mkala awaelezee, ndio watu wanapooana tusikute zile shida zime.
Ukiongezwa na mkali.
Ndio watu wache kuuliza maswali, kwa nini watu hawaolewi?
Kwa nini watu hawaolewi? Ni kwa sababu sababu ile kwamba watu hawaolewi ni nini?
Wasichana
Wacha nikwambie, wasichana hawaolewi na wanaume pia hawaoi, si ndio kama hivyo?
hawaoni.
Kile kilichokuwa kinafanya mwanamume aoe anakipata.
Hey.
Mwanielewa? Kile ambacho kingefanya mwanamume aoe anakipata, kile kingemfanya mwanamke aolewe anakipata. Masponsa kwa kila kona.
Mwanamke akipati manake hawapo.
Mwanamke pia anapata, si kwamba hawako, wako, lakini kuchezeana. Ingekuwa tu watu wamejilinda tu, kawa wamejilinda, usingekuwa kusema ati mimi nimekuwa na rafiki yangu naenda kumtembelea, naenda nakaa namaliza mwezi. Ungekuwa hungeenda ukatulia, huyu bwana angejua neno kuoa ni nini. Lakini wataoa vipi? Na kila akitaka kitu atafanyiwa. Akitaka kufuliwa nguo, wanawake wamejifanya ma house girl, waenda kufua ndani ya nyumba, waenda kumpigia pasi, atajua kuoa ni nini? Utazidi kuosha masufuria hapo hapo, na ukichokwa unaachwa, anatafutwa mwingine. Kwa hivyo nataka kukwambia kwamba kuoa na kuolewa siku hizi hakuna maanake. Kile mwanamume angekihitaji atakipata, na kile mwanamke pia anakihitaji atakipata. Sasa kutakuwa ni kwamba kuna maana gani? Lakini mpenzi mtazamaji unayenisikiza, kuna wakati utahitaji mwenzako, hata wale wanaokataa sana, kuna wakati utahitaji useme, ah, jamani, angalau kama ningekuwa nimeamua wakati ule nikionekana onekana. Sasa unkuja kaa mpaka uso umfanya sitting room, bedroom,
Haya.
dining room, haya utapata nani sasa? Kwa hivyo usipoteze wakati, chagua kabla mpaka haijaanza uso.
Wajua mchagua nazi huishia kwa koroma.
Haya, hapo sasa.
Haya. Shukrani sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka wikendi ijayo pia tutakuwa tunajibu maswali. Tuko tunamsubiri kaka Mkala ambaye hangeweza kuwa nasi na hataweza kuwa nasi hata wikendi ijayo, maanake alipatikana na msiba ambaye aliweza kumpoteza mama mpendwa. Kwa hivyo bila shaka tutaweza kujibu maswali yako tena wikendi ijayo.
Kweli. Na popote pale alipo tunampa pole, Mungu ampe faraja.
Kweli.
Amin.